Hi guys, nimetoka kwa Facebook na nikakutana na hili swali ambalo limepostiwa kwenye group and na pia kuna maoni ya watu tofauti tofauti ambao wanayatoa. Kama huyu hapa anasema kwamba mtaji wa milioni 5 unaweza kufanya biashara gani na yenye faida nzuri? Naombeni maoni yenu serious. Kwao nikaanza kupitia maoni ya watu. Kwanza hapa anasema kama mimi ningekuwa wewe ambaye ni Monica, anasema ni kwanza ningewekeza hela hiyo kwenye biashara ninayoitamani, ila ningeanza kama dalali ili nijue changamoto zake ups and down, then ndo nitaamua niweke mtaji au nibadili idea. Yes, hili ni wazo zuri kwa mimi. Naona kwamba ni bora ujaribu kwanza, kwa kuanza kidogo kwa kufanya dalali, ukaangalia kama watu wanahitaji na hilo hicho kitu, ukaangalia changamoto zake ni nini, na pia kama kweli unaweza kuzikabili. Kwa hiyo mwingine anaitwa Kurwa, kwa kweli amenishangaza sana. Anasema kama upo Dar, tafuta sehemu yenye mashine ya kukoboa na kusaga mahindi, tafuta sehemu ya kununua viroba ya kilo 25, saga mahindi ya sembe safi na dona kwa lebo ya jina lako, pembeni wauzie maharage ya njano. Kijana, hiyo ni zaidi ya bangi kwa damu. I don't think so, kwa sababu I have experience na hii biashara. Sidhani kama ni biashara ambayo itaweza kumkuzia mtaji, yani itamtengenezea faida kwa haraka. Biashara hii inahitaji mtaji mkubwa na pia ni biashara ambayo inakuwa pole pole, kwa hiyo like you need to be more patient. Kwa wale ambao tunahitaji kupata hela kwa haraka, au ndio kitu ambacho tunakitegemea kituendeshe maisha yetu. Kwa hiyo kwa sababu anao tayari cash, simsuggest aanze hii biashara. No red flag. Sijui wewe unasemaje, unaweza ukaandika maoni yako kwenye comment kuhusiana na hii biashara. Huyu hapa Eric anasema kwamba nenda Dar es Salaam, tafuta sehemu nzuri ya frame, lipia miezi 6 kwa 100,000 moja au chini ya hapo. Nenda Kariakoo ununue mashine ya kukata nyama kwa milioni 1. Tafuta freezer ya milioni 1, weka mlango wa aluminium kwenye frame hiyo kama 700,000, weka mzani wa 200,000. Jumla ya gharama inakuwa 3,500,000, utabakiwa na milioni 1.5. Nenda machimboni Mombasa, Vingunguti kule, chukua nyama nzuri sana ya paja safi, walau kwa kuanzia kilo 15. Kila kilo moja unaweza kupata faida shilingi 2,500. I think a good idea kwa sababu sina experience na hii biashara, but as we know biashara ya chakula itatoka tu endapo utakuwa na location nzuri au na marketing, unaweza kufanya marketing nzuri. Ukiweza hii, ukifika tu ya kuweka kilo 30 plus zikaisha per day, I say utanikumbuka. Kilo moja machinjioni bei ya jumla huwa ni zipo chini, na ukweli nyama, anasema ukweli nyama ukimaliza kwa kununua gharama 300,000 kwenye bucha lako huwezi tamani biashara nyingine yote. Anyway, I think hizo ni maoni ambayo nimeyapata. So ninaweza nikaendelea kwa part 2 kama mtahitaji nifanye part 2, kwa comment hapo chini ili tuendelee kusoma maoni ya watu kuhusiana na biashara uhalisia. Natamani nipate maoni ambayo watu wamefanya biashara na wameona matokeo mazuri sana. Follow me for more tips za kuhusiana na biashara mtandaoni. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza wote kwa pamoja.